Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba anaendelea kutuongoza, anaendelea kujibu maombi yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapoweka imani na matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, Mungu naye hutenda, Mungu naye atufungulie njia. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka Samueli wa kwanza sura ni ya kwanza, soma mstari wa 19 hadi 28. Samueli wa kwanza sura ni ya kwanza mstari wa 19 hadi 28. Kesho yake asubuhi, Elkana na jamaa yake waliamka asubuhi na mapema, na baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu walirudi nyumbani Rama. Elkana akamjua mkewe Hana na Mwenyezi Mungu akamkumbuka. Hivyo Hana akapata mimba, akajifungua mtoto wa kiume. Hana akamwita mtoto huyo Samueli, kwani alisema, nimemuomba kwa Mwenyezi Mungu. Elkana na jamaa yake yote wakaenda tena Shilo na kumtolea Mwenyezi Mungu dhabihu ya kila mwaka na kutimiza nadhiri. Lakini safari hii Hana hakuenda, kwani alimwambia hivi mumewe, mara mtoto atakapoachishwa kunyonya, nitampeleka ili awekwe mbele ya Mwenyezi Mungu, abaki huko. Elkana mumewe akamjibu, fanya unaloona linafaa, ngojea hadi utakapomwachisha mtoto kunyonya. Mwenyezi Mungu aifanye nadhiri yako kuwa kweli. Basi Hana alibaki nyumbani akaendelea kumlea mtoto wake hadi alipomwachisha kunyonya. Alipomwachisha kunyonya, alimpeleka pamoja na fahali wa miaka 3, gunia la unga na kiriba cha divai. Hana alimuingiza mtoto kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu huko Shilo, naye mtoto alikuwa mdogo, mdogo tu. Walipokwisha mchinja yule fahali, walimpeleka mtoto kwa kuhani Eli. Hana akamwambia, E Bwana wangu, kama iishivyo roho yangu, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyekuwa anasimama mbele yako akimwomba Mwenyezi Mungu. Nilimwomba anipe mtoto huyu, na yeye alinipa kile nilichomwomba. Kwa sababu hiyo mimi ninampa Mwenyezi Mungu mtoto huyu. Wakati wote atakapokuwa hai, ametolewa kwa Mwenyezi Mungu. Alafu wakamwabudu Mwenyezi Mungu hapo. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Mada yetu ni Mwenyezi Mungu aifanye nadhiri yako kuwa kweli. Mwenyezi Mungu aifanye nadhiri yako kuwa kweli, aifanye nadhiri yako itimie. Tumsifu Yesu Kristo. Somo letu la leo linaanzia huko nyuma kwenye mwanzo wa Samueli wa kwanza, ambapo Elkana akiwa na wanawake wawili, Ana na Penina.
Alikuwa na wanawake wawili, Hana na nani? Na Penina. Hana akiwa mke wa kwanza, Penina akiwa mke wa pili. Neno la Mungu linasema Penina alikuwa na watoto lakini Hana hakuwa na watoto. Penina alikuwa na watoto lakini Hana hakuwa na nani? Na watoto. Na hii ni familia ya sala. Walikuwa na desturi ya kwenda kumtolea Mungu sadaka, kwenda hekaluni kumtolea Mungu sadaka. Na kila mwaka Elkana alisafiri kutoka Rama kwenda kuabudu na kumtambikia Mwenyezi Mungu, Mungu wa majeshi kule Shilo. Huko watoto wawili wa kiume wa Eli, Hofni na Finehasi, walikuwa makuhani wa Mwenyezi Mungu. Sasa Elkana, hii ni desturi mzuri ambayo Elkana ameweka ya kwenda kumtambikia Mungu, kwenda kumtolea Mungu sadaka kila, kila mwaka. Ni jambo mzuri. Na kwa sababu alikuwa na wanawake wawili, neno la Mungu linasema kila wakati Elkana alipotoa dhabihu alimpa mkewe Penina fungu moja la nyama na la nyama ya tambiko na fungu moja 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 kwa watoto wake wa kiume na wa kike. Lakini Elkana alimpa Hana fungu moja ingawa alikuwa anampenda sana na Mwenyezi Mungu hakuwa amemjalia watoto. Tumsifu Yesu Kristo. Wote sadaka wanapewa ya kupeleka. Tunapoenda kanisani, mimi na wewe, sisi wote tunapoenda na nia zetu kusali, tunapoenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, ujue kuna watu ambao wanakuja kanisani lakini hawajakuja kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakuja na mambo yao. Penina, mchokozi wa Hana, daima alikuwa anamkasirisha vikali na kumuudhi Hana kwa kuwa Mwenyezi Mungu hakumjalia watoto. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wameenda kanisani kusali, na Penina badala ya kusali, kazi yake ni kumkasirisha mwenzake, kumtukana mwenzake, kumkejeli mwenzake, kumfanyia mzaha mwenzake, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa hajamjalia nini? Mtoto. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa hajamjalia mtoto. Kwa hivyo alikuwa anamtukana na kumwambia mambo mabaya. Hasa Penina, wewe badala ya kuangalia umekuja kusali hata ushukuru Mungu kwa watoto wako, unaanza kumtukana mwenzako, unaanza kumuudhi mwenzako. Neno la Mungu linasema Penina alimtukana Hana sana. Daima alikuwa anamkasirisha, daima, kila wakati. Mambo haya yaliendelea mwaka baada ya mwaka. Hakumtukana mara moja, ni mwaka baada ya nini? Ya mwaka. Kila mara Hana alipokwenda kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, Penina alimkasirisha Hana, hata ikawa Hana analia na kukataa kula chochote. Kila wakati wanapoenda kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, Penina badala ya kusali anamkasirisha Hana. Nashukuru kitu kimoja kwa Hana, hakumtukana, hakujibu chochote. Ujue kuna watu ambao wanatufanyia vitu vibaya. Kuna watu ambao Wanatutukana kwa sababu ya mapungufu yetu. Ni ukweli hana mtoto. Kwa hivyo hata akimtukana kwamba huna mtoto, anamwambia kitu ya ukweli. Lakini mbona umtukane? Kwani wewe ndio Mungu ambaye unapeana watoto? Kwa hivyo unapata wakina Penina, hata kama ni kututukana, wanatutukana kulingana na mapungufu yetu. Wanakutukana kitu cha ukweli. Mtu atakwambia kwani umesomesha watoto wako na kazi? Si wako tu. Si hawana ndoa? Si hawajaoa ama hawajaoleka? Utajibu nini? Utajibu nini? Na amekuambia ukweli. Kama mwanadamu wa kawaida, Ana alishinda akilia. Alikuwa anaumia katika moyo wake. Alikuwa anaumia katika moyo wake. Kwa hivyo wakati tunatukanwa, wakati tunaambiwa vitu vibaya, tunaumia. Tunasikia vibaya. Tunaumia katika moyo wetu. Tunaumia katika moyo wetu. Ni kulia tu. Hata sikia maswali ambayo mume wake anamwambia. Elkana mumewe kila mara alimuuliza, kwa nini unalia? Si anajua ametukanwa. Kwa nini hutaki kula? Huwezi tukanwa matusi makubwa kama hii na uanze kufurahia kula chakula. Utasikia vibaya. Kwa nini una huzuni moyoni mwako? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10 wa kiume? Ni sawa, lakini bado matukano, matusi ambayo umeambiwa yanaumiza. Tumsifu Yesu Kristo. Yanafanya nini? Yanaumiza. Mimi nimesema nashukuru Ann, nimempenda Ana kwa sababu gani? Ana hakujibu chochote, hakumtukana pia. Ujue mara nyingi wewe ukitukana, mtu akikwambia tu kitu kimoja, we father, mimi singenyamaza, hata mimi nikaona nimtukane tu. Nyamaza. Jifunze kufanya nini? Kunyamaza. Jifunze kunyamaza na eka plan ya maisha yako. Plan ilikuwa nini? Ana alijua aliyembariki Penina na watoto ni Mungu. Mwendee huyo. Achana na huyo, achana na huyu Penina. Penina hata kusaidia chochote. Acha kurusha matusi huko, haitakusaidia chochote. Wewe mwendee yule ambaye alimpa Penina nini? Watoto. Wanakutusi mambo mengi mabaya. Acha kupoteza wakati kutukanana. Wanakutusi huna chochote kwa sababu wako navyo. Wanakutusi huna kazi kwa sababu wako navyo. Wanakutusi huna ndoa kwa sababu wako nazo. Wanakutusi vitu vingi. Wewe mwendee Mwenyezi Mungu. Ni yeye aliye wapea wale watu wengine zile baraka. Mwendee tu, atakupea. Hivyo ndivyo Ana alivyofanya. Ana alienda hekaluni kusali. Si wameenda kusali? Aliingia katika Ana katika kanisa, hekalu la Mungu, akaanza kusali. Alikuwa na huzuni kwa sababu Mambo ambayo alimefanyiwa, ameambiwa sio mazuri. Alikuwa na huzuni na akalia na kusali. Na alipokuwa anamuomba Mwenyezi Mungu, akawa analia kwa uchungu. Jua wakati mwingine tunaposali unapata mtu analia, mtu anasikia uchungu kwa sababu ya yale ambayo anapitia ama yale ambayo ameambiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ana akaweka nadhiri akisema, E Mwenyezi Mungu wa majeshi, kama tu utayaangalia mateso yangu mimi mtumishi wako, ukanikumbuka mimi bila kunisahau mimi mtumishi wako, ukanijalia mimi mtumishi wako mtoto wa kiume, nitakupa wewe Mwenyezi Mungu mtoto huyo awe wako maisha yake yote, wembe hautapita kichwani kamwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ana aliamua kuomba na nadhiri. Ana aliamua kuomba na nini? Na nadhiri. Tumsifu Yesu Kristo. Huwa anasema ni jambo mzuri unapoona wakati mwingine mambo haiendi, ingia kwenye nadhiri na Mwenyezi Mungu, omba na nadhiri. Hivyo ndio Ana ameomba na nadhiri, nipee mtoto na huyo mtoto nitafanya nini? Nitakupea. Nipee mtoto na huyo mtoto nitafanya nini? Nitakupea. Wana Padre Pio, kuna wakati mwingine ama mambo mengine tunaposali tuombe na nadhiri. Tukiomba na nadhiri, tutaona jinsi Mungu atajibu haraka. Kutumia nini nadhiri? Sema, Mungu ukinipa kazi nitafanya hivi, ukinipa ndoa nitafanya hivi, ukinishindania katika hii kesi nitafanya hivi. Ingia katika nadhiri na Mwenyezi Mungu. Ingia katika nadhiri na Mwenyezi Mungu. Ana alisali kwa muda mrefu, hata Eli kuhani alishangaa. Mpaka Eli akafikiria kwamba Ana amelewa. Unajua, unapoingia katika sala sana, unapozama katika sala, hata watu wanakumistake, wanafikiria tu umeharibika kichwa. Usijali hao watu, wewe unajua ni nini unachomwomba Mwenyezi Mungu. Mpaka Eli akamuuliza, nini umelewa? Utaendelea kulewa hadi lini? Achana na kunywa divai. Lakini Ana akamjibu, sivyo bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye taabu mno. Wana Padre Pio, sisi ni wamama wenye taabu, tunapitia changamoto nyingi. Wakina Penina wametusukuma mpaka mwisho. Mimi sijanywa divai wala kinywaji kikali, bali nimekuwa nikimtolea Mwenyezi Mungu yaliyomo rohoni mwangu. Kumtolea Mwenyezi Mungu yaliyomo rohoni mwake. Usinidhanie kuwa mimi ni mwanamke asiyefaa kitu. Kwa muda wote huu nimekuwa nikisema mahangaiko yangu na taabu yangu. Alikuwa anamwambia Mungu mahangaiko yake na taabu yake. Amechoka kutukanwa, amechoka kudharauliwa na changamoto nyingi zote ambazo anapitia. Ndiye alikuwa anamuelezea nani? Mwenyezi Mungu. Ndipo Eli akamwambia, nenda kwa amani, Naye Mungu wa Israeli akupe kile ulichomwomba. Hana akasema, naomba nami mtumishi wako nipate kibali mbele yako. Hana akaenda zake akala chakula na hakuwa na huzuni tena. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue unapokuja wakati mwingine unaweza kuwa unapitia mambo magumu, unaweza kuwa unasikia uchungu katika moyo wako, lakini unapotembea na kuja kanisani, kukaa mbele yake Mwenyezi Mungu, kusali, kumlilia Mwenyezi Mungu, unashangaa mambo ambayo Mungu anakufanyia. Unapokuja kumlilia Mwenyezi Mungu, unashangaa jinsi Mungu anakufungulia njia. Mungu mwenyewe hufanya nini? Hutenda. Mungu mwenyewe hufanya nini? Hutenda, na hutenda kabisa kwa kiwango kikubwa. Hana ametoka kanisani akiwa na nini? Na amani. Akiwa na amani. Neno la Mungu linaendelea sasa, somo tumesoma leo. Kesho yake asubuhi, yani baada ya kumlilia Mwenyezi Mungu na kila kitu, Elikana na jamaa yake waliamka asubuhi na mapema, na baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu walirudi nyumbani Rama. Wamemaliza kumwabudu, wanarudi nyumbani Rama. Elikana akamjua mkewe Hana na Mwenyezi Mungu akamkumbuka. Hivyo Hana akapata mimba akajifungua mtoto wa kiume. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu alimkumbuka Hana. Naomba Mungu na akakukumbuke wewe. Naomba Mungu na akatukumbuke sisi. Naomba Mungu akatukumbuke kwa yote ambayo tunapitia. Tunahitaji tu Mungu afanye nini? Atukumbuke. Wana Padre Pio, tunahitaji Mungu atukumbuke. Mungu anapokumbuka Hana, anapata mtoto. Na anapata mtoto wa kiume. Hivyo ndivyo ilikuwa ombi la nani? La Hana. Na Hana akamwita mtoto huyo Samueli, kwani alisema, nimemuomba kwa Mwenyezi Mungu. Na kweli alimuomba kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Elikana na jamaa yake yote wakaenda tena Shilo na kumtolea Mwenyezi Mungu dhabihu ya kila mwaka na kutimiza nadhiri. Waliendelea kusali, kutoa sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua Penina maneno hautamweza kwa maneno. Wewe sali, Mungu akupe muujiza ambao utanyamazisha nani? Penina. Penina hajasikika tena. Watoto wake hawajasikika mahali popote hata kidogo. Fikirie tu kwenye akili zako. Wakati Hana alianza kubadilisha nguo, zimeanza, tumbo imeanza kufura kwa sababu ameshika mimba, Penina aliangalia wapi? Ama alisema nini? Ama alifikiria amekula maharagwe tumbo inamuuma? Hapana, alijua ni mimba, akanyamaza. Jamani, watu hawajui mpango zake Mwenyezi Mungu. Watu hawajui Mungu ana mpango gani juu ya watu wake. Hawajui Mungu ako na mpango gani juu ya watu wake. Muujiza wa mimba ulinyamazisha Penina. Acha watu wakutukane, acha watu wakudharau. Ila muujiza unakuja. Mungu anaenda kutenda muujiza ambao utawanyamazisha. Hawataongea tena. Muujiza utakao wanyamazisha, hawataongea tena. Walifikiria mambo yako imeisha. Ndio maana walikuwa na kutusi. Ndio maana walikuwa na kutukana, lakini kumbe Mungu alikuwa na mpango wake. Wameenda kumtolea Mungu sadaka kwa sababu ya mtoto Samueli, kwa sababu ya desturi yao ya kwenda kanisani kila wakati. Wakati huo walipokuwa wanaenda baada ya Samueli kuzaliwa, Ana kupata mtoto, mama yake Ana hakuenda na yeye, hakuenda nao kuabudu. Alisema baadaye, baada ya mtoto kuacha kunyonya, kukatisha kila kitu, ndio atampeleka. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu aifanye nadhiri yako kuwa kweli. Nadhiri yake ilikuwa kwamba, sikiza nirudie hiyo nadhiri yake. E Mwenyezi Mungu wa majeshi, kama tu utayaangalia mateso yangu mimi mtumishi wako, ukanikumbuka mimi bila kunisahau mimi mtumishi wako, ukanijalia mimi mtumishi wako mtoto wa kiume, nitakupa wewe Mwenyezi Mungu mtoto huyo awe wako maisha yake yote, wembe hautapita kichwani mwake. Sasa Mungu aliweza kumjalia mtoto. Sasa ndio nadhiri kamilike, nitakana Ana ampeleke mtoto wapi? Kanisani. Na anafanya hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Nadhiri ambazo unaekanga na Mwenyezi Mungu, je, unazitimiza? Nadhiri ambazo unaweka na Mwenyezi Mungu, je, unazitimiza? Inafaa utimize nadhiri. Kwa hivyo Ana akachukua zawadi, akachukua sadaka za zawadi zake, akampeleka nazo mtoto wapi? Kanisani. Sio na mikono mitupu, na sadaka. Ana alimuingiza mtoto kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu huko Shilo, naye mtoto alikuwa mdogo tu. Walipokwisha mchinja yule fahali, walimpeleka mtoto kwa kuhani Eli. Hana akamwambia, E Bwana wangu, kama ishivyo roho yangu, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyekuwa anasimama mbele yako akimwomba Mwenyezi Mungu. Ni mimi yule, lakini saa hizi nimerudi na muujiza. Ni mimi yule ambao watu walikuwa na dharau, lakini saa hizi nimerudi na nini? Na muujiza. Nilimuomba anipe mtoto huyu, na yeye alinipa kila kile nilichomuomba. Mungu alijibu maombi. Kwa sababu hiyo mimi nampa Mwenyezi Mungu mtoto huyu wakati wote atakapokuwa hai, ametolewa kwa Mwenyezi Mungu. Ana hajabadilisha aseme, oh, ni mtoto tu mmoja siwezi peana. Amepeana kwa Mwenyezi Mungu. Naomba mimi na wewe tunaposali na nadhiri, Mungu aweze kujibu hiyo maombi ambayo tunaomba, aweze kujibu hiyo sala ambayo unaomba kwake Mwenyezi Mungu, tuweze kupata amani na tuweze kupata nguvu. Maombi yetu yajibiwe, njia zetu zifunguke, Kwa hivyo unapoomba na nadhiri, jua kwamba Mungu atakapojibu hayo maombi yako, ukafanye jinsi ulivyomwahidi Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini mara nyingi watu wanakosa kutimiza yale ambayo waliahidi Mwenyezi Mungu. Mungu anakuwa mwaminifu, lakini sisi nadhiri tunakosa kuwa mwaminifu. Tuwe waaminifu na tutimize tu kile ambacho kilikutoka moyoni, kilikutoka kwenye kinywa chako, ukakifanye. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Naomba ukaachilie nguvu za Roho Mtakatifu kwa watoto wako. Naachilia na damu takatifu Yesu Kristo juu ya maisha ya watoto wako. Naomba Mungu ukawafungue. Naomba Mungu ukawekee baraka watoto wako. Kama Ana wamepitia changamoto nyingi. Watu wamewatukana kwa sababu ya maisha yao. Watu wamewatusi kwa sababu ya mapungufu na changamoto ambazo wanapitia. Mungu, siku ya leo watoto wako wanasimama mbele yako na nadhiri kusali kwamba utakapowatendea kile ambacho wanaomba, kuna vile watafanya. Watasimama na sadaka, watajitolea kabisa katika kazi ya Mungu, watafanya mambo mengi. Naomba Mungu, angalia kwenye nadhiri zao na uweze kujibu maombi yao, uweze kujibu sala zao, ili maombi ambayo wanaomba, sala ambazo wanaomba, Mungu ukazijibu na ukazijibu kweli. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba ikafanya kazi. Wanaombea watoto wao, wanaombea ndoa zao, wanaombea kazi ya mikono yao, wanaombea kikundi chetu cha wana Padre Pio, wanaombea na nchi zetu. Mambo makubwa ya Mungu yaendelee tu kutendeka. Njia zifunguke na tupate ushindi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Mungu, tunakutumainia wewe. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Endelea kutuombea ushindi, endelea kutuombea mazuri, endelea kutuombea neema ya kutimiza nadhiri ambazo tumeweka mbele zake Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu akitufanyia hivi, tutafanya hivi, tuweze kufanya kweli. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, tuendelee kusali, tuendelee kuheshimu kile ambacho tulimwahidi Mwenyezi Mungu, na tuendelee tukuishi vizuri. Naomba Mungu afungue njia zetu na tuendelee kupata amani ya kuendelea kumtumikia. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, asanteni sana, nawapenda, tuzidi kusali.